Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, ndugu zangu, tukiwa tuendelea na darsa kauzi ya fiqh saum, leo tukiwa kwa uwezo wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika darsa ya 4, baada ya kuzungumza katika darsa ya 3 kuhusu sharti za somo kusihi na sharti za somo kuwa wajib. Leo inshallah taala tazungumza nguzo za somo. Nguzo za somo ni zipi? Na pengine kabla ya kuanza kuzungumza nguzo za somo ni zipi, tuzungumze tofauti ya sharti na nguzo ni nini. Kwa nini kuna sharti na kwa nini kuna nguzo? Katika kila ibada takriban kuna sharti na kuna nguzo. Kwenye swala kuna sharti za swala, kuna nguzo za swala, katika hija vile vile. Kwa hivyo muhimu mtu afahamu sharti zote ni lazima, lakini zitatofautiana katika kutakwa kwake. Sharti kwa kawaida utakikana kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho wake, hasa kwenye swala, na vile vile nguzo huna sehemu yake huja huondoka. Lakini hapa sasa katika som, nguzo zetu nguzo som ni mbili. Ya kwanza an-niyya. Nia ni nguzo muhimu katika som. Sisi tulipoeleza maana ya som kisheria, tumesema ni mtu kujizuia kutokamana na kula na kunwa na chochote chenye kufunguza som kuanzia muda maalum, kuanzia alfajiri mpaka magharibi. Kisha tukasema pia lazima kuwe na nia maalum ama nia mahsus, ndio mpaka iitwe hii kitu ni som ama hii ibada ni som. Kwa hivyo nguzo ya kwanza ni nia. Nia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, innamal a'malu binniyat, hakika si lingine amali huzingatiwa kwa nia zake. Na nia, ulama tuambia faida zake ni mbili. Faida ya kwanza, nia hutofautisha ada na ibada, kwa sababu mtu aweza kujizuia asile kuanzia alfajiri mpaka magharibi, mwenyewe tu ametaka kukaa njaa, inawezekana. Kwa hivyo haitwi saum, haitwi kwa ni ibada ya saum mpaka kuwe kuna nia. Utaona mambo mengi ambayo kwamba huwa yafanana, yaweza kuwa ni ada na yaweza kuwa ni ibada. Mtu aweza kuoga kwa yeye ni ada tu, asikia jasho, asikia joto, asikia dhiki, ataka kuoga, itakuwa si ibada. Lakini akitia nia kuondoa janaba, akitia nia yuoga kwa ajili ya sunna ya Jumaa, itakuwa ni ibada. Kwa hivyo nia faida yake ya kwanza ni kutofautisha baina ibada na baina ya ada, ili ile ada yako unayofanya ipande level iwe ni ibada. Faida ya pili ya nia ni kutofautisha baina rutba za ibada, baina level za ibada. Wafunga, waswali, unaswali wewe ni sunna ama waswali ni faradhi. Wasoma Qur'ani, wasoma kwa nia ngapi? Umetia nia wataka Mungu akujalie kadha, Mungu akujalie kadha. Yani nia ya kufanya wewe uzidishe zile level ambazo kwamba wataka kupata katika thawabu zako. Na pia tofautisha baina rutba, kama ni faradhi, kama ni sunna, kama si yani ni sunna muakkada ama sunna si muakkada. Yani ile nia ya tofautisha baina level za ibada. Vile vile katika som, wafunga ni faradhi, wafunga ni sunna, wafunga ni qadha, wafunga ni nadhiri, wafunga ni kafara. Kwa hiyo faida ya nia ni hiyo, kutofautisha baina level za ibada ama kutofautisha baina ibada na ada. Nia katika som ni lazima, iwe som ni ya fardhi, iwe som ni ya sunna, ni lazima utie nia. Lakini pamoja na kuwa ni lazima nia katika somo ya fardhi na sunna, kuna tofauti katika sampuli ya ile nia katika fardhi na katika sunna. Yani saumu ya faradhi nia yake iko tofauti na saumu ya sunna nia yake iko tofauti, kwa maana kwa yani sharti zake na mengine. Tukianza na saumu ya fardhi, saumu ya fardhi nia yake ina wakati maalum ambao tofautiana na nia ya saumu ya sunna. Nia ya saumu ya faradhi wakati wake ni kuanzia magharibi. Ikiwa mfano nataka kufunga kesho, magharibi ya leo ule kuamkia hiyo siku unataka kufunga, ikishaingia umeingia wakati wewe kutia nia mpaka alfajiri ya hiyo siku ambapo kwamba unataka kufunga. Kwa hivyo between that time, kama ni maghrib mfano saa 12:15 mpaka alfajiri kama ni saa 10:30 au saa 11, una ruhusa kutia nia wakati wote huo. Ikivuka hapo, ikiingia alfajiri, saumu ni ya fardhi, hujatia nia, itakuwa huna saumu, huwezi tena kufunga kwa sababu umekosa kuweka sharti ya nia ya faradhi ambapo kwamba ni lazima ile nia uilaze kabla kuamkia ile siku unaofunga. Na haina neno ikiwa mtu atatia nia magharibi ama atatia nia isha kisha alale na mke wake usiku, haiharibu nia yako. Muhimu wewe alfajiri ikiingia umejizuia usifanye tena, umeanza saumu yako, lakini nia lazima uitie baina maghrib na kabla alfajiri. Ukitia kabla maghrib nia alasiri haizingatii. Kwa hivyo nia ya saumu ya faradhi sharti ya kwanza ni iwe between maghrib na alfajiri ya hiyo siku unataka kufunga. Sharti ya pili ni ya saum kuwa Lazima uainishe ile saum kama ni ya faradhi, ni lazima kuainisha. Kama saum ni ya faradhi lazima uainishe. Kama mfano wafunga ni Ramadhani, lazima useme nawaitu soma ghadin an Ramadhan. Wafunga ni kafara, nawaitu soma ghadin an kafara. Wafunga ni nadhiri, nawaitu soma ghadin kama nadhiri ambapo kwamba umemwekea Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafunga ni walipa deni, nawaitu soma ghadin an qada, kama ni Ramadhan ama walipa Ramadhani. Kwa hivyo nia katika faradhi baada ya kushakuwa lazima uilaze usiku, lazima uainishe ile somo, kinyume na sunna atakapokuja katika somo ya sunna atakuja kueleza. Jambo la tatu katika nia ya fardhi, huwezi kuchanganya somo mbili za faradhi katika nia moja. Wewe wadai wa Ramadhani, kisha pia umemwekea Mungu nadhiri Subhanahu wa Ta'ala, wafunga mfano siku fulani Jumatatu, wafunga kwa nia ni nadhiri uliomwekea Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia same time wafunga kwa ni qadha walipa Ramadhani, itakuwa hazipati, haifai hivyo. Kwa hivyo hiyo ni som, ni nia ya som katika somo ya fardhi. Tukija katika somo ya sunna, nia wakati wake ni tofauti. Wakati wa som, wakati wa nia katika somo ya sunna waanza vile vile pamoja na somo ya fardhi, yani wakati wa maghrib ukiingia mpaka siku ya pili wakati wa zawal, yani midday, wakati wa dhuhur unapoingia ndio mwisho wa kutia nia. Kwa maana ikiwa mtu usiku hakutia nia ya somo ya sunna, kesho ni Jumatatu atakufunga sunna, ameamka asubuhi saa 3, saa 4 ameazimia kufunga, aweza kufunga kwa sharti mbili tu. Sharti ya kwanza, awe hajakula kitu alipoamka, hajakula lolote. Ameamka saa 4 ikifika ameamua kufunga, lakini awe hajakula chochote, hajanwa, kama mwanamke hajalala, na hajafanya jambo la kufunga saumu. Sharti ya pili, iwe ile nia ataitia kabla wakati wa zawal, kabla midday. Aweza kufunga saa 5, saa 4:30, saa 3, akatia nia, hajakula kitu akafunga. Lakini ikipita zawal hawezi tena kutia nia hata kama ni somo ya sunna. Kwa hivyo somo ya sunna wakati wake waanza maghrib mpaka alfajiri na yapita mpaka wakati wa zawal ambao ni midday. Jambo la pili katika somo ya sunna, mtu si lazima kuainisha ni somo fulani, isipokuwa ikiwa ni somo yenye wakati maalum, kama mfano somo ya Arafa, ile lazima utaainisha kwa watia nia ni somo ya Arafa. Lakini sunna za Jumatatu, Alhamisi, si lazima kuainisha kuwafunga ni Jumatatu, wafunga ni Alhamisi, wafunga tu na wewe tusoma sunna ya kesho, si lazima kuainisha ni Jumatatu ama Alhamisi. Jambo la tatu katika nia ya sunna, ndugu zangu Waislamu, katika nia ya sunna waweza kuchanganya somo zaidi ya mbili, tatu, hata nia 10 katika somo moja. Kwa mfano, sisi tufahamu mtu kufunga miezi mitukufu ambayo kwa Muharram, Dhulqa'da, Dhulhijja na Rajab ni sunna. Useme uko katika mwezi wa Muharram, ikaja Muharram siku ya Jumatatu, kwa hivyo umetia nia wafunga ni sunna ya Muharram, ukatia nia wafunga ni sunna ya Jumatatu. Ile Jumatatu kumbe ni tarehe katika Ayamul Bidh, tarehe 13, 14, ikaangukia hapo. Ukatia nia pia wafunga ni Ayyamul Bidh, utapata thawabu zote tatu na somo yako itakuwa iko sawa. Kwa hivyo katika somo ya sunna mlango uko wazi kuchanganya nia nyingi katika somo moja. Kwa hivyo mtu akifunga, ikiwa una ada kufunga sunna, angalia huu ni mwezi gani, ongeza zile nia zako, ongeza ala kadri wewe istishhadi yako ya zile nia unavozihudhurisha, ndio Mungu naye atakupa madad na atakupa thawabu zako zaidi. Kwa hivyo somo ya sunna waruhusiwa kuchanganya nia zaidi ya mbili ama tatu pamoja. Bali ulama wasema hata somo ya fardhi na sunna waweza kuchanganya kwa nia moja. Kwa mfano mwanamke adaiwa sana, wanawake wauliza, adaiwa Ramadhani imemalizika, imekuja 6 Shawwal, atakufunga 6 Shawwal pamoja na kulipa deni Ramadhani. Aruhusiwa kuchanganya kulipa Ramadhan pamoja na nia sunna, lakini kuchanganya fardhi mbili pamoja tumesema haifai. Sunna na sunna katika saum waweza, fardhi na sunna katika saum waweza. Waweza kulipa Ramadhani ukatia nia sita Shawwal, lakini bora ni vipi? Bora kwanza lipa deni lako la Ramadhani, kisha ufunge sunna kando ili upate thawabu kamili na bora zaidi. Ufunge deni lako la Ramadhan alafu ufunge 6 Shawwal. Hivyo ndio bora zaidi katika sunna, katika kupata thawabu kamili. Lakini ukitaka kuchanganya thawabu nia kufunga kulipa deni la Ramadhan pamoja na kufunga sunna waruhusiwa. Vile vile una nadhiri, nadhiri imeangukia utafunga Jumatatu, ukatia nia funga ni nadhiri na wafunga ni sunna ya Jumatatu, waweza. Lakini tumesema kuchanganya itakuwa haifai. Kuna wakati mara nyingine mtu aweza kuruhusiwa kuwa yeye ameamka asubuhi saa 4 ashakula na akaweza kutia nia na akaendelea kufunga. Wakati gani? Wakati mtu, mimi ama wewe, mtu ana ada kila Jumatatu na Alhamisi yuafunga, ama ana ada kila mwaka siku ya Arafa yuafunga, ama ana ada mwaka Tasua na Ashura hawachi.
Yani ana sunna fulani yeye haiwachi kabisa. Ikaja siku ni Arafa ama ni Jumatatu, ameamka hajui kama ni Arafa, hajui kama ni Jumatatu. Lao angejua angefunga. Akaamka asubuhi akala kama na mke wake ama kama na mume akalala naye, kisha akaja kuambia leo ni Arafa, leo ni Jumatatu. Aweza kutia nia akaendelea kufunga kwa sababu ilikuwa ni ada yake. Tofauti na yule ambaye kwamba si ada yake, yule haruhusiwi akishakula kwisha. Lakini ambaye ni ada yake kufunga Jumatatu na Alhamisi, akiamka siku hajui kama ni Alhamisi, hajui ni Jumatatu, akala kisha akaambiwa leo ni Jumatatu, kawaida wafunga, aweza kuanza kuendelea kufunga pale. Na hii ni special case kwa mtu ambaye kwamba ni ada yake kufunga siku hiyo, huwa haiwachi, ameisahau, aweza kuendelea kufunga. Kwa hivyo hii ni nia katika som ya fardhi, tumeeleza itakuwa vipi. Nia katika som ya sunna tumeeleza yafaa kuwa vipi. Jambo lingine ambalo tutakuzungumzia, nia katika som ya Ramadhan. Ni lazima kila siku utie nia yake peke yake, kwa sababu Ramadhan kila siku ni ibada mustaqilla, kila siku ni ibada peke yake. Kwa hivyo sisi kwetu Imam Shafi'i lazima utie nia ya Ramadhani kila siku nia yake. Ile kutia nia mwanzo wa Ramadhan kwa Ramadhani yote kwetu Imam Shafi'i haitoshi, ni kwa madhehebu ya Imam Malik. Lakini ni sunna kwetu sisi kutia nia hiyo kwa wewe mwanzo wa Ramadhani utie nia funga mwezi wote kwa faida mbili. Faida ya kwanza, kwa wewe ukitia nia ufunga Ramadhani yote, leo itakuja siku umesahau nia, utakuwa somo yako imesiha angalau kwa madhehebu ya Imam Malik, japokuwa ni bora zaidi ulipe, lakini wewe angalau umesahau nia, utaweza kuwa una nia ile ya Imam Malik umetia mwanzo wa Ramadhani, itakubeba somo yako itakuwa imefaa. Faida ya pili, ikiwa la samahallah umekufa kabla Ramadhani kuisha, wewe ulitia nia kufunga Ramadhani yote, Mungu atakuandikia thawabu za Ramadhani yote. Kwa hivyo ili upate thawabu za Ramadhani yote, Ramadhani atie nia mwanzo wa Ramadhani kwa mimi nafunga Ramadhani yote. Na ile kwa Imam Malik, kwa mtu yamtosheleza mwanzo wa Ramadhani ile nia ni ikiwa atafunga mwezi mfululizo bila kukatiza. Lao ametia nia Malik, kisha tarehe 10 ya Ramadhani akawa mgonjwa hakufunga, ama amesafiri hakufunga, akitaka kuendelea tena kufunga lazima atie nia upya. Haitoshi ile nia ya mwanzo wa Ramadhani kwa sababu imekuja imekatika pale katikati. Ile ya kutosheleza mwanzo ni ikiwa umefunga straight away kwa Imam Malik, lakini kwa Imam Shafi'i ni lazima kila siku atie nia yake. Na lau mtu ataamka amesahau kutia nia katika somo Ramadhan, ni lazima afanye imsak, hafai kuendelea kula. Atafanya imsak, atajizuia, hatokula, hatofanya lolote yenye kufunga saum, na ile siku lazima atailipa Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpa afya. Nguzo ya pili katika nguzo za saum ni mtu kujizuia kutokamana na chochote chenye kufunguza saum. Kama katika ile taarifu ya saum, definition ya saum tulioeleza kuwa ni mtu kujizuia kuanzia asubuhi alfajiri mpaka jua kutwa kutokamana na chenye kufunga saum kwa nia maalum. Kwa hivyo nia tumeeleza. Hii kujizuia, lazima mtu ajizuie kuanzia alfajiri mpaka jua litakapozama, kutokamana na kula, kunwa, chochote chenye kufunga saum, na ili hali ajua akumbuka, hakusahau. Na tutaeleza zaidi inshallah katika tukija mubtilatu saum, tutakuja kueleza akishafanya haya mapi gani ya haribu saum, gani hayaharibu saum. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kufahamu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana, atujalie wenye kujiandaa vizuri katika Ramadhani, atuingilizie, atufikishe Ramadhani kwa khairi na atusalimishe sisi na Ramadhani na isalimishe Ramadhani kwetu sisi. Ajalie wenye kustafidi na mwezi mtukufu kama huu. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe Ramadhani isipokuwa tumesamehewa madhambi yetu yote, isipokuwa ametufungulia milango yake ya khairi. Ajalie katika waja wake ambao kwamba atawatilia tawfiki ya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa as'ada Allahu awqatakum wa jazakumullahu kulla khair.